Tarehe ya 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Karibu tena kwenye Sekeseke za kimichezo, ninayekukaribisha ni mimi James Yebo, tukiangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza na taarifa ya kwanza hapa nyumbani, ni ligi kuu soka ya Tanzania bara inarejea leo kwa mchezo mmoja, Biashara United wakikaribisha timu ya soka ya Namungo katika dimba la Biashara huko Mara. Leo je, Namungo atajiuliza tena baada ya kutolewa katika michuano ya FA na Biashara? Ni mchezo wa kisasi, tusubiri na kuona nani mwenye ataibuka na ushindi. Taarifa nyingine ya pili ambayo ninayo katika meza ya kimichezo ni taarifa ya ligi kuu soka ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Jana imeendelea kwa michezo miwili kupigwa katika dimba la Azam Complex. Dar es Salaam African chini ya umri wa miaka 20 waliokaribisha timu ya soka Mwadui ambayo imetolewa kwa kupigwa mabao 3-0 na kuifanya Dar es Salaam African kukata tiketi na kuelekea katika hatua ya nusu fainali, ambapo baadaye Simba Sport Club na wao wakawafunga JKT Tanzania na kuwafanya nao kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Unaweza ukasema vijana ambao wanalelewa ama kukua katika misingi ya dabi ya Kariakoo wameelekea katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya ligi ya vijana. Tukitoka hapo kwenye ligi ya vijana, tunaambamba mpaka kwenye taarifa mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea kujiri hapa nyumbani. Jana inaelezwa kwamba Gerson Fraga Vieira, kiungo wa zamani wa klabu ya Simba, anakaribia kujiunga na mabingwa hao ili kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Simba. Je, Gerson Fraga Vieira Brazil huyu ataongeza nini katika kikosi hicho? Hii ni baada ya kuwa nje kwa takribani miezi 6. Je, akirejea atakuwa na nafasi katika klabu ya Simba? Tusubiri na kuona. Taarifa nyingine ya tetesi za usajili ambayo imetufikia katika meza ya kimichezo, David Molinga Falcao ambao watu wengi walikuwa wanamfahamu kama Papa Ndama, ambaye kwa sasa anatumika katika kikosi cha Zesco United, yupo karibuni kujiunga na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam African. Unaweza ukasema mtoto anarejea nyumbani. Hii ni baada ya msimu uliopita kufanya vizuri katika klabu ya Yanga, na sasa Yanga wanajifikiria tena kumrudisha David Molinga Falcao. Je, atakuwa na nafasi ama atakuja tu kuambamba katika viwanja vya Jangwani? Tusubiri na kuona kama Yanga watakamilisha usajili huo wa David Molinga Falcao. Tutokea hapo tupae mpaka kwenye uga wa kimataifa ambapo tunaelekea kwenye michuano ya Euro 2020 inaendelea kutimua vumbi katika majimbo tofauti tofauti. Jana michezo mitatu imepigwa na mchezo wa kwanza ulikuwa ni Scotland dhidi ya Jamhuri ya Czech, ambapo Scotland wakakubali kichapo cha magoli 2 dhidi ya Jamhuri ya Cheki, ambapo baadaye wakakaribisha mchezo wa pili ambapo uliwakutanisha Poland dhidi ya Slovakia. Poland wakakubali kichapo cha mabao 2-1. Poland wakakubali kichapo cha mabao 2-1. Na baadaye majira ya saa 4 usiku mchezo mmoja ukapigwa. Spain wakakutana na taifa la Sweden ambapo mchezo huo ulikuwa sare ya bila kufungana. Leo Euro itaendelea kwa michezo miwili. Hungary watakaribisha Ureno katika kuendeleza michuano ya Euro, na mchezo mwingine utakuwa majira ya saa 4 usiku Ufaransa dhidi ya Ujerumani. Unaweza ukasema mchezo mkubwa wa siku ama mchezo mkubwa wa michuano ya Euro. Nilikuwa ni mimi James Yebo, nilikukusanyia habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bona TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera yupo Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine.